Ndugu mpenzi mtazamaji wa Tossy Media, na leo nimeshiriki tena kufunga makambi yaliyofanyika hapa katika chuo cha Mipango. Leo nitakuwa na mahojiano na baadhi ya watu walioshiriki kwa siku ya leo na wiki nzima kwa ujumla. Langu jina ni Anzenge Chikwanda na nyuma ya kamera ni Tossy ya mwenyewe Baraka. Karibu. Dada, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Naomi Kinyunyu.
Naamini umeshiriki vyema kikamilifu katika makambi haya na siku ya leo yamefungwa. Ni masomo gani ambayo yaliendeshwa kwa siku hizi kadhaa?
Kwa juma zima tulikuwa na masomo ya aina tatu. Somo la kwanza lilikuwa somo la mahusiano, somo la pili lilikuwa somo la afya, lakini pia somo la tatu lilikuwa ni huduma kuu.
Nini ambacho kimekufurahisha zaidi katika makambi yaliyofanyika ndani ya wiki hii?
Nimefurahishwa na vingi. Cha kwanza kwenye upande wa afya, tumejifunza afya ya akili, lakini pia kuweza kuilinda mioyo yetu. Lakini pia jambo jingine kwenye masuala ya mahusiano ni jinsi gani naweza kupata mwenza sahihi katika maisha yangu.
Wow, huyu alikuwa ni dada Naomi. Twende kwa mwingine tumuoji, tujue mengi zaidi yaliyojiri ndani ya wiki hii ya makambi. Na mpenzi mtazamaji, nipo na kaka mrefu aliyekuwa mkuu wa makambi. Kaka, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Amani Okelo.
Mlijipangaje kuhusiana na makambi haya?
Kipekee nipende kumshukuru Mungu kwa kuhitimisha na kwenye kujipanga. Nakumbuka tulipotangazwa kama kamati kwamba tuanze kambi hili, nakumbuka tulimkabidhi Mungu kwa siku 3 kwa njia ya kufunga. Baada ya kufunga kwa siku 3, ndio maana mambo yote yamekuwa mazuri siku hadi siku, na hakuna hata siku moja ambapo tuliona kwamba tumekwama. Tulipokwama Mungu alifungua njia na hatimaye tumehitimisha leo. Tunamshukuru sana Mungu.
Asante sana. Huyo alikuwa ni kaka mrefu aliyekuwa mkuu wa makambi. Na mpenzi mtazamaji, nipo na mama yangu mweupe, rangi zinafanana, Dr. Rea. Habari?
Nzuri, habari yako?
Salama. Tumebarikiwa sana na huduma mlizozileta za uchangia damu.
Yes.
Ni nini kimekubariki hasa katika wiki hii la makambi?
Oh, kilichonibariki cha kwanza ni ile hali waumini wa SDA katika makambi. Kitendo walichokifanya cha uchangiaji wa damu, kitendo cha uhai, ni kitendo ambacho ni cha thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Waumini wa SDA wamechangia damu. Damu ni uhai, wanaenda kuwainua watoto ambao wangekosa hii damu wangepoteza maisha. Hivyo nimebarikiwa, watoto hawa tungewapoteza, lakini kwa damu zao watoto wamenyanyuka na watamuona Mwenyezi Mungu.
Dr. Lea, unawaombea nini?
Ndio. Ninachowaombea kwanza waendelee na moyo huu huu, moyo huu huu wa kutoa sadaka ya uhai, lakini pia ninachowaomba waendelee kusambaza hii elimu ya uchangiaji wa damu, kwa sababu wengi wao huwa wanaogopa kuchangia damu. Hivyo elimu hii walioipata wakaisambaze na waumini wengine, makanisa mengine waendelee kuchangia damu, kwani hakuna kanisa ambalo linachangia damu kama kanisa la SDA. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Kuna kipindi kile cha matendo ya huruma mwezi wa 3 huwa wanaongoza Tanzania nzima kuchangia damu. Sasa siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 6 wamechangia damu. Damu hizi zinakwenda kuwasaidia watoto pale Benjamin Mkapa. Kuna operesheni kubwa ya watoto ambao wenye shida za moyo, watoto ambao wenye sikoseli, wanaenda kupandikizwa uloto ili kusudi wasiwe na matatizo tena. Kwa hiyo damu hizi zinaenda kufanya kazi na kuwaokoa watoto hao. Mungu awabariki sana.
Asante sana daktari.
Amina.
Naam, hatimaye nipo na pasta wa mtaa Mipango. Habari pasta?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mchungaji Mbogo.
Watu wamebarikiwa sana na makambi ya juma zima. Neno la mwisho unaambiaje watazamaji?
Kwa kweli haya makambi yamekuwa ya mbaraka mkubwa, na tunamshukuru Mungu kwa wahudumu wote ambao wameshiriki. Kila mhudumu aliyesimama kwa kweli alikuwa na mbaraka mkubwa sana. Nikiwataja kwa majina, Pastor Maseke alikuwepo, Pastor Bihene na Madam Janet Bwaila. Walikuwa wakihusika kwa masomo ya afya, mahusiano na neno la Mungu. Tumetiwa moyo kwa habari ya nitakwenda na familia. Neno la mwisho, Yesu anarudi. Tujiandae kwenda mbinguni na familia zetu na watu wetu wa karibu.
Amina.
Hili limetujenga, limetutia moyo, likituandaa kuondoka huli Wazima wazima, sisi mambo yetu likitutia moyo kujiandaa kwa mambo yetu yote kwa ujumla, mitindo yetu ya maisha, afya zetu, mahusiano, tunakwenda mbinguni na hivyo vitu. Kwa hiyo Mungu atusaidie kutumia maelekezo haya tuliyoyatumia kwa ajili ya kujiandaa na uzima wa milele.
Amina. Huyo ndiye pasta wa mtaa Mipango. Nipo tena na mzee wa kanisa kiongozi. Mzee wa kanisa, habari?
Ni njema, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Naamini umehudhuria katika makambi haya yaliyofanyika kwa juma zima. Nini ambacho kimekufurahisha zaidi na umebarikiwa?
Kiukweli na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu makambi ya mwaka 2024 ambayo yalikuwa anasema kwamba nitakwenda na familia yangu ni makambi ambayo pia yamekuwa baraka. Tulikuwa na wahudumu Pastor Sabato, Pastor Bihene pamoja na Madam Janet. Kwenye upande wa mahusiano nilibarikiwa na namna kijana ambapo anapokuwa anataraji kuweza kupata mwenzi, kutafuta mwenzi. Jambo la kwanza ni kumshirikisha Mungu. Lakini pia kwenye upande wa afya ambapo Pastor Bihene alihubiri kwa uzuri, alifundisha kwa uzuri kwamba kuna mfano alipenda kutumia kwamba ukiona kijana muda mwingi anapenda kucheza game, huyo pia naye ni muhanga. Sasa kuna kichekesho fulani ambacho pia kinanikumbusha katika makambi ya mwaka 2024 alisema ya kwamba unakuta muda mrefu kijana anakuwa anacheza game alafu anategemea kuwa baba wa familia au mama wa familia. Kiukweli muda mwingine vijana tunakuwa kwenye kuvipa vitu vipaumbele ikiwemo magame na vitu mbalimbali, kumbe tunakuwa wahanga pasipo kufahamu. Na kumbe baba wa familia mzuri au mama wa familia mzuri, matengenezo yanaanza kuanzia hapo akiwa kijana.
Asante sana mzee wa kanisa.
Amen. Shukran sana.
Kaka, unaitwa nani?
Jina langu ni Maingu Mabu.
Naam, tumekuwa na makambi haya ambayo yameendeshwa ndani ya juma hili. Nini ambacho kimekubariki zaidi?
Mimi nilibarikiwa katika kipindi kile cha mahusiano. Unajua vijana na mahusiano. Ni tena jana niliulizwa swali kwamba tunazungumziaje kuhusiana na swala la age gap kati ya mwanamke na mwanaume. Kidogo ile ilikuwaga nina criticize, lakini kidogo nikaona kama kuna kitu kimeongezeka. Kwa hiyo naweza nikawa na nafasi nyingine zaidi ya kufikiria zaidi ya kwamba ni nini pia. Lakini kitu kingine kilichonibariki ni mahubiri, hususan sana mahubiri ya Pastor Bihene na Pastor Sabato. Leo alivyokuwa akitufundisha, unaona kama Yesu alikuwa hapa, lakini tunabariki na tumebarikiwa zaidi na zaidi.
Amina, ubarikiwe tena. Basi ubarikiwe sana. Nami langu jina ni Anzengi Chikwanda, nyuma ya kamera Baraka Tossy. Saluti kwake.